Mama, shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Jambo, naitwa Epi wa JamiiForums.
Ah, sawa, karibu.
Asante. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mama Ana Kasimbazi.
Ah, Mama Ana Kasimbazi. Nimewahi kusikia nafikiri jina.
Mimi ni mwenyeji wa Bukoba, ni mjasiriamali wa siku nyingi hapa maeneo ya manispaa hapa Bukoba.
Ah, okay, shughuli zako?
Mimi nina biashara ya kupika, napika na vinywaji kidogo nauza.
Safi. Na wakati wa uchaguzi ulikuwepo? Ulishiriki uchaguzi hapa?
Nilishiriki
Na ulihudhuria mikutano ya kampeni?
mikutano ya kampeni, sikuhudhuria sana sana, afya yangu haikuwa nzuri.
Ah, okay. Lakini ahadi za mbunge unazijua?
Ahadi za mbunge siwezi kudanganya, maana sikuwa nahudhuria mikutano yake sana sana.
Au sasa ulichaguaje mtu ujue hata au ulichagua chama?
Hiyo ni siri yangu.
Wewe ulichagua chama wewe.
Mimi ni kada, kwa hiyo siwezi kuchagua.
Okay, kada wa.
Mimi kada wa CCM.
Okay.
Kwa hiyo ukizingatia mbunge ni Chadema, naweza kuwa sikumchagua.
Ah, eh. Na inawezekana hata usimseme vizuri.
Hapana, namsema vizuri. Mi penye ukweli nasema ukweli.
Okay. Safi.
Siwezi kusema uongo, kusema kwa kuwa sio chama changu. Kwanza yule ni shemeji yangu.
Ah, okay.
Niko vizuri naye tu.
Safi mama. Na naona uko karibu na manispaa hapa.
Ndio.
Taarifa zinazotoka manispaa huwa zinakufikia?
Taarifa zipi?
Taarifa zozote zinazotoka manispaa? Labda umewahi kusikia nini kutoka manispaa?
Mimi kutoka manispaa kwa kweli siwezi kudanganya, sijasikia chochote.
Hujawahi kusikia mikopo ya wanawake na vijana?
Na mikopo ya wanawake na vijana sijasikia.
Ujenzi wa soko, unajua kama kutakuwa na ujenzi wa soko?
Ujenzi wa soko huo niliusikia kipindi cha nyuma, wakati wa hata kabla ya kampeni, wakati wa mbunge aliyekuwepo Kagasheki.
Mm. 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 Mm.
Tena ilikuja ikaleta hata utata kati ya meya na mbunge kuhusu ujenzi wa soko.
Okay, hivi karibuni hujasikia kuhusu ujenzi wa soko?
Hivi karibuni sijasikia.
Wala hujui kuna nini kitafanyika?
Maana mimi nilitoka kwa kipindi, kuna binti yangu alikuwa anaumwa, nienda kuuguza akafariki, nikakaa kwenye msiba.
Ah, pole sana.
Imeisha poa. Kwa hiyo sina muda mrefu hapa, pengine vinaweza kuwa vimenipita.
Wala ufahamu mipango yote inayofanyika hapa manispaa.
Kuhusu mikopo sifahamu.
Na nilifikiri watu wa manispaa hapa ndo wateja wako wakubwa,
Ni wateja wangu.
lakini ufahamu chochote.
Wateja wangu wakubwa. Sasa anapokuja anakuja na shida ya kula, anakula, anamaliza.
Okay, hamna shida.
Maongezi huwa yanakuwa baada ya kazi. Kwa hiyo wanapomaliza kila mtu anatimuka nyumbani, na ukizingatia sasa hivi uchumi sio mzuri, hawakai sana kushiriki kwenye kinywaji, ndio tungepata maongezi labda zaidi.
Ah, hamna shida, lakini unafahamu ofisi ya mbunge ilipo?
Ofisi ya mbunge ipo, nafahamu, sio mkoani.
Iko wapi? Ah, iko mkoani ndio. Kwa hiyo ukiwa na shida, malalamiko na nini huwa unafikisha hapo au unafanyaje?
Nikiwa na shida naweza kwenda, maana nadhani ni ile ile iliyokuwa ya zamani. Kwa sasa hivi sijawahi kwenda, nilienda zamani wakati wa Kagasheki.
Umewahi kwenda? Okay. Na manispaa hujawahi kwenda na shida yoyote?
Manispaa huwa naenda,
Na unatatuliwa shida zako vizuri?
natatuliwa shida zangu vizuri.
Una bima ya afya?
Ninayo
Okay, uliipata wapi?
hii bima, ni mlolongo mrefu, hiyo ni
Ni jitihada zako binafsi.
jitihada zangu binafsi.
Safi. Na swala la tetemeko, nyumba yako iliathirika kwa kiasi gani?
Nyumba yangu imeathirika, imepata kreki, hasa hasa athari nyingi nilizipata hapa kwenye biashara, maana kaunta zote zilishuka, nilipata hasara sana ya vinywaji.
Ah, pole sana. Ah, pole sana.
Na nyumba zilipata kreki karibu vyumba vyote, maana hapo unaona nina vyumba kuanzia hapa mpaka kule.
Ah, pole sana. Ah, hongera. Na makazi yako yamerasimishwa? Nyumba zako hizo?
Yani kuorodheshwa.
Eh, umezisajili yani? Umepima na kusajiliwa na kupata hati, sio?
Wametusajili yani hapa au nyumbani kwangu?
Ah, popote hata nyumbani
Nyumbani tumeisha sajili, lakini hapa hii ni eneo la manispaa.
na una hati tayari. Okay.
Nadhani wako kwenye process za kututafutia sijui hati sijui nini, ila mimi ni kati ya mwanzilishi nyumbani na hati.
Nyumbani una hati. Nyumbani una hati. Ile nyumba ya nyumbani. Ah, una hati. Sawa, lakini umesikia kuna huu mpango wa kurasimisha makazi, umeusikia?
Sijausikia vizuri.
Ah. Haya mama, nashukuru. Mama Kasimbazi.
Asante sana.
Nipe tano.
Na mimi nakushukuru sana.